Kwa hiyo hatuwezi sisi kuacha, kwa sababu nchi haiwezi kwenda bila kodi. Lakini kodi ambayo itozwe iwe ni kodi ile ambayo ni rafiki kwa ajili ya kupromote hasa hizi home industry, infant industries ili zikue, lakini pia ustawi wa halmashauri uwepo. Sasa timu inapatikanaje? Ni kwamba lazima tukubaliane, kila halmashauri inatoa mwakilishi, lakini mwakilishi mwenye weledi katika maeneo haya ya kikodi, mwakilishi mwenye weledi katika masuala ya biashara. Unaweza ukawa na mwanasheria wa halmashauri, ukawa pia hata na mtu wa biashara kwenye halmashauri, ili tunapokuja kwenye discussion isiwe discussion ya mtu asiyekuwa na uelewa wa jambo. Kwa mtu wa biashara na viwanda, tunaamini anajua mambo ya viwanda, anajua masuala ya biashara, anajua how to collect tax. Lakini mtu wa sheria atatulidi kwenye masuala ya msingi ya kisheria. Sheria ya nchi inasemaje kuhusu mambo ya kodi? Sheria ya nchi inasemaje kuhusu masuala ya import duties? Sheria ya nchi inasemaje kuhusu containers? Sasa watu wa sheria wanatusaidia pia kwenye kamati. Lakini lazima pia tuwe na watu kutoka kiacha CTI au wanaingia automatically, lakini wale wenyewe wawakilishi wenye viwanda. Kwa maana scenario ya wenye viwanda tutapata uhalisia na hata wakati mwingine kutembelea kuona operations za viwanda vyao zikoje. Kipi wanasema hapana, kipi ndio, malalamiko ni yapi, is it genuine au hapana? Kwa sababu si wote wenye viwanda ni waaminifu, wengine sio waaminifu. Inawezekana wengi wakawa waaminifu, lakini kukawa na wachache wasiokuwa waaminifu. Kwa hili ni kwamba lazima tuwe na nini? Tuwe na swala hilo la wenye viwanda kushiriki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.